Wapendwa, juma hili tumepewa kichwa kinachosema Mungu amejaa neema inayotuwezesha. Mungu amejaa neema inayotuwezesha. Na jioni katika semina ya juma zima ya mfungo tulitembea na ujumbe unaosema umuhimu wa maombi. Mungu amejaa neema inayotuwezesha. Na jioni kwa juma zima tulitembea na kichwa kinachosema umuhimu wa maombi. Na nikibeba vichwa vyote viwili, tamani kutumia kwa muda mfupi kabisa. Eneo la kwanza, wakati tunapita kwenye semina yetu, na kwa sababu leo tunahitimisha kwa maombi maalum na kujikabidhi mbele za Mungu kwa ajili ya wale ambao watakwenda kuwa wazee wa kanisa. Kwenye eneo hili, eneo la kwanza nilifafanua maana ya maombi. Lakini kabla nilisema Mungu alimuumba mwanadamu, na kabla ya anguko mwanadamu alikuwa na mawasiliano na Mungu ya moja kwa moja. Utasikia kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu alipokwenda kumtembelea Adam bustanini. Baada ya anguko mwanadamu akakosa uhusiano na Mungu wa moja kwa moja, akateseka, akaumia kwa sababu Mungu hakuwa pamoja naye. Lakini maandiko yanatuambia baada ya ujio wa Yesu Kristo akakubali kujitoa kama sadaka ili mwanadamu arejee katika uhusiano na Mungu. Na mara hii mwanadamu akutana na Mungu moja kwa moja kama ilivyokuwa kwa Adam. Lakini kwa njia ya Yesu Kristo mwanadamu alipata uwezo wa kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza kabla ya dhambi ilikuwa ni moja kwa moja, lakini baada ya anguko mwanadamu hakuwa na mawasiliano na Mungu, lakini kwa njia ya Yesu Kristo ndipo tunapata ukurasa mpya ya kwamba binadamu anakuwa na mawasiliano na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana katika hili ukisoma kwenye Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5 mpaka wa 7 imeandikwa, mimi ni mzabibu, ninyi matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu wakanyaga na kuyatupa motoni yakateketea. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotazama umuhimu wa maombi, nimetengeneza picha hii ya mwanzo ili unielewe ya kwamba kwa njia ya Yesu Kristo mwanadamu anarudishwa katika uhusiano na Mungu aliye hai. Na kwa namna hiyo, ili mwanadamu awe katika uhusiano ulio hai na Mungu, ni lazima Yesu apewe nafasi katikati ya maisha yake. Ndio maana Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Uhusiano wa Yesu na mwanadamu ni uhusiano kama ulivyo wa mzabibu na matawi yake, ya kwamba kama tawi likiondolewa kwenye mzabibu halina uhai, haliwezi kuzaa. Kwa Yesu anasema ninyi mkinipa mimi nafasi nikakaa ndani yenu, ninyi mtazaa sana. Na anasema mimi nikiwa ndani yenu, anasema ombeni neno lolote nanyi mtatendewa. Anasema lakini mimi pasipo ninyi, kama siko katikati yenu, anasema hamwezi kutenda neno lolote. Wapendwa, ninapozungumza habari ya maombi kama nilivyofafanua kwa juma zima na leo nahitimisha, nafanya haya kwa faida ya wale ambao hawajapata nafasi ya kuungana nasi. Tulisema unaposema kwa habari ya maombi, maombi ni mawasiliano. Maombi ni mawasiliano, na ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Kwa hiyo maombi, tafsiri ya haraka na nyepesi, ni mawasiliano. Na tunasema kama ilivyo mawasiliano yetu ya kibinadamu, ndivyo ilivyo Mawasiliano ya mwanadamu na Mungu. Na maanisha nini? Mawasiliano ndiyo yanatengeneza mahusiano. Mahali pasipo na mawasiliano hakuna mahusiano. Mahali palipo na mawasiliano mabaya pana mahusiano mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenisikia nipungie mkono namna hii. Tunaposema habari za maombi, tunazungumza habari ya mawasiliano. Na kwa namna hiyo, kama pana mawasiliano, maana yake pana mahusiano. Kienda kwenye familia ukasikia kelele, angalia kwanza kwenye mawasiliano kabla hujaanza kuhangaika na mahusiano yao. Mahali ambapo baba na mama hawaongei, maana yake hata mahusiano hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alikuwa anatoa story, nadhani hata ninyi labda wengi mmewahi kusoma au kusikia, na yesema yule baba ambaye waligombana na mkewe lakini wanalala chumba kimoja. Na kwa namna hiyo baba akawa anawasiliana na mke kwa njia ya kumwandikia. Kwa hiyo akitoka anaacha fedha, anasema haya ni matumizi ya 1 2 3. Na kila wakati anaacha haya ni matumizi ya 1 2 3, anaacha pale. Na mara hii akaandika na baada ya yale matumizi, lakini pia akamtaarifu ya kwamba nategemea kusafiri saa 9 za usiku, kwa hiyo nitaomba uniamshe saa 9 za usiku. Kwa nategemea kusafiri, kwa naomba uniamshe saa 9 za usiku. Na kwa sababu mama amezoea, hayo ndiyo mawasiliano yao. Na mama ilipofika saa 9 akaamka akaandika saa 9 imefika, jiandae usafiri, akarudi kulala. Sasa unaweza kuelewa kilichotokea. Saa 9 ikafika, baba amelala, mama akachukua kwa heshima kabisa, tena sio alikuwa mtu wa kusini, nasema akapiga na magoti, akamwekea baba ile karatasi pale pembeni ya kwamba saa 9 imefika, amka usafiri. Baba anakuja kuamka, imeshakuwa saa 12 asubuhi, ndege iliondoka. Ndipo anaanza kugombana, kwa nini hukuniamsha? Swala sio kwa nini hukuniamsha, mifumo yao ya mawasiliano ikawaletea shida. Lakini kitu gani ambacho kinawafikisha huko? Pasipo na mawasiliano yaliyo sahihi, au kama mawasiliano yana shida, amini na mahusiano yatakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unipungie mkono namna hii. Sijazungumza habari ya wale waliokuwa wameingia kwenye urafiki na rafiki akaondoka kwenda kusoma nje ya nchi, na baada ya miaka 3 hakuna simu, hakuna barua, hakuna watu, na baada ya miaka 3 anakuta akirudi sio yule, ni mtu mwingine kabisa. Lakini sijazungumza habari ya wazazi wasiokuwa na ukaribu na watoto wao, kwa sababu ukaribu na mtu awaye ndio unatengeneza nguvu ya kushirikiana na thamani ya mtu kwenye moyo wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenielewa nipungie mkono tena hivi. Ninasema palipo na mawasiliano ndipo pana mahusiano. Mzazi asiyewasiliana na watoto, usitegemee wale watoto wataiona thamani ya mzazi, hata kama unalipa mabilioni ya pesa kuwasomesha vyuoni, manchi ya watu kawapeleka, lakini kama hakuna mambo yanayowaweka pamoja kila wakati kati ya wazazi na watoto, kusoma watasoma, kufaulu watafaulu, kufanikiwa watafanikiwa, lakini ule ukaribu wao au kuiona thamani ya kitu ulichokifanya haitakuwepo, kwa sababu uhusiano wao umejengwa katika mambo yanayotuweka pamoja katika shirika kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikizungumza hilo nataka kumaanisha nini? Tunapozungumza habari ya maombi yetu mbele za Bwana, nguvu ya maombi imejengwa katika nguvu au tabia yetu ya kwenda mbele za Mungu kila wakati na kusema naye. Na unapojenga tabia ya kusogea mbele za Mungu kila wakati na kukabidhi mahitaji yako na kusema naye kilicho ndani ya moyo wako, ukaribu wako na Mungu ndio unaokupa nafasi ya wewe kupokea mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Utaliona hata niliposoma kwenye Mathayo sura ile ya 4, nilisoma yote makusudi. Maandiko yanasema wakati ule Yesu anataka kwenda kuanza kazi akiwa na miaka 30, tayari majira yake ya kutumika yamefika. Maandiko yanasema akijawa Roho Mtakatifu Akaenda nyikani kuomba, akafunga, hakula wala kunywa kwa siku 40. Vitu gani vinampeleka nyikani? Au tunaona mambo gani anapokwenda kwenye maombi? Anakuambia akipanda kwenda kwenye maombi, jambo la kwanza mjaribu, na yeye alikuwa karibu, anamsubiri amalize maombi. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza tu maombi yake, na yeye akasogea, akaanza kumshawishi ili kumtega amsujudie yeye, kama alivyofanya kwa Adam akamwangusha. Na mara hii anakuja kwa Yesu, mchezo ule ule. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa Yesu tunajulishwa na kuonyeshwa alikuwa ametoka mlimani kuomba. Kwa hiyo ndani yake alijawa Roho Mtakatifu, alipewa macho na alienda kuomba akijua anakwenda kuanza utumishi ambao Mungu ameweka ndani mwake. Kwa hiyo jambo la kwanza, hata mjaribu alipomsogelea hakuweza, kwa sababu uhusiano wake na Baba ulikuwa mkubwa. Jambo la pili tunaambiwa alipotoka na Yohana alikuwa amefungwa gerezani wakati huo. Lakini jambo la tatu kubwa, anasema akapita kwenye baadhi ya miji na baadaye akaanza kuhubiri. Alipoanza kuhubiri, pana siri kubwa sana hapa. Ndipo anasema akaanza kuwaona wale akina Simoni. Maana yake kwa lugha nyepesi, baada ya kutoka kwenye maombi, maombi moja yalimpa nguvu ya kushinda majaribu, lakini jambo la pili yalimpa macho ya ndani kuiona njia anayoiendea. Na njia gani? Jambo la kwanza, alikuwa na wajibu mgumu wa kuchagua wanafunzi wale ambao angefuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maandiko yanatuambia alipomaliza kuomba na akayashinda majaribu yaliyokuwa mbele yake, alipoanza tu jambo la kwanza kwenye mkutano wake wa kwanza, ndipo anaanza kuchagua wale wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nikashangaa sana aina ya wanafunzi aliochagua. Ukitazama hapa huoni kwamba alienda, yani geuze maneno yangu namna hii, ukiingia hapa utashangaa kuona staili yake aliyotumia kuchagua. Namuona yuko mtoni, ndio sehemu ya kwanza, baharini kule. Akaenda kuchagua wavuvi akina Petro, ndio walikuwa wa kwanza. Anatoka na kina Simoni, anatoka na yani wale wa kwanza aliowachagua, aliwachagua wale ambao usingefikiri wangeweza kustahili. Lakini kwa sababu gani ilimwezesha kuwapata wale waliokusudiwa? Ni kwa sababu taa ya Mungu ilikuwa ndani yake. Hakutazama sura, muonekano wa watu, lakini alitazama neema na vipawa sawa na wakati ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Akawakuta kina Simoni Petro wakiwa wanavua samaki, akawaita kutoka kule, nifuateni. Akawakuta wana wa Zebedayo wako na baba yao kwenye mtumbwi wanafanya mambo ya samaki mle ndani, akawaambia na ninyi nifuateni, mtakuwa wavuvi wa watu. Akaendelea mpaka kamilisha wale wote 12. Lakini namaanisha nini? Aliwapata waliobeba kusudi la Mungu kwa wakati, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Na Mungu alikuwa pamoja naye kwa sababu ya tabia yake ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Siku 40 yuko kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.